Baringo Senator Gideon Moi has dared Deputy President William Ruto to face him in a fierce political duel when time for the general election comes. Gideon Moi asked the Deputy President to desist from what he called undermining him politically, but respect him since he was ready to battle with him in a presidential contest.
Njoika hapa tumetafuta shamba ya hospitali na ya.
Mimi ni mtumishi wenyu, nikasikia mlio ya watu wangu, ungependa ninyamaze?
KANU officials who were in Elgeyo Marakwet County warned Jubilee-affiliated members against what they termed as disrespecting other leaders, saying it was detrimental to the coalition's numerical strength in the Senate and Parliament.
KANU tuliandikisha hivyo na hatujavunja President Uhuru Kenyatta, hatujavunja coalition 2017. Ngojeni vile tuangalie vile mambo itaenda, lakini kwa sasa tuheshimiane na wale wako kwa vyama vingine ambayo ni tofauti na KANU na wako kwa Jubilee coalition. Matusi ni ya nini?
Takia mema tunamheshimu, ila tu tungependa lugha mzuri itumike, si ndio? Kwa sababu ukianza kutumia lugha kusema Mheshimiwa Gideon Moi ahitimu kisiasa, hiyo sasa ni lugha ambayo haitaki kutoka kwa hiyo ofisi.
The leaders who were speaking at Kalia Primary School in Marakwet East during a funds drive put Deputy President on the spot to address issues affecting the rift, including purchase of maize and addressing the complications in the tea industry.
Ndio vitu ambayo inashika wananchi, na tusidanganyane kwamba mambo iko mazuri. The issues which need to be addressed, ndio hiyo tunasema.
Moi dismissed claims that he was dividing the rift leadership, saying that his position remains that these issues be addressed. Elgeyo Marakwet Senator Kipchumba Murkomen called on the leaders to support William Ruto's leadership in Jubilee.
He must learn from the former president. Na mimi na wewe Gideon, kama vile kina Ruto walipigia debe mzee, hasa hii ni wakati yako kupigia Ruto debe. Akimaliza time yake huko, sasa Vision 2075 mimi na wewe tuone nani nani kaunti yake haijakuwa represented.
The deputy president is already engaged in another political war with the Bomet governor Isaac Ruto, and this new assault from the KANU leadership will now be a new front in the battle for the Rift Valley. Mercy Kandie, KTN, Kalia, Elgeyo Marakwet County.